Mchungaji, shikamoo.
Vipi?
Salama kwema?
Kwema kwema.
Nimekuona wewe ni mpenzi wa michezo. Upo hapa kuishuhudia Azam dhidi ya Yanga. Vipi unaona leo nini kinaenda kutokea? Maana Azam leo wamechachuka, wamekuja kweli kweli wengi.
Hata kama wamekuja wengi. Ukiangalia head to head za Yanga akikutana na Azam, siku zote Yanga ndo anashinda. Na lazima umpe 60% Yanga Afrika, 40 unawapa Azam. Mechi itakuwa ngumu, lakini nafasi kubwa unaweza kuwapa Yanga. Usimuona? Hapa tunazungumza sasa kimpira sasa. Usimuelewa? Sio kiushabiki. Head to head inaonyesha Yanga akikutana na Azam, Yanga ana wini. Usimuelewa? Hata katika ile betting kapewa nafasi kubwa sana kushinda nani? Yanga Afrika. Umeona? Ila kwenye mpira lolote anaweza kafa ilikatokea. Hiyo ni moja. Pili, Yanga ni timu kubwa. Anapokuja kucheza mechi kama hizo, ukimleta kama hapa Benjamin Mkapa, ni kama umemleta nyumbani tu. Hii mechi ingechezewa Chamazi, mechi ingekuwa ni ngumu. Lakini mechi kuileta hapa, sijui labda mbinu za Ibenge ziweze kugeuza. Sababu hapo kuna mipango mingi, hapo kuna mbinu nyingi. Ukisikia Yanga anacheza hapa, Simba anacheza hapa, kuna mipango mingi. Ukiona mtu anafungwa hapo ujue labda mambo yamekaa vibaya tu. Lakini hizi timu za Simba na Yanga zikicheza hasa kwenye ligi hapo, tena unaweza kushangaa kafa hata nyingi sana, kafa hata tatu au nne.
Azam.
Wasipokaa vizuri. Ni mechi ambazo zinakuwa ni ngumu, lakini mwisho wa siku Yanga wanaweza kuziwini au Simba anaweza kuziwini. Hapo nimezungumza kisport. Nikienda kiushabiki nitakwambia Yanga anafungwa.
Enda kwa ushabiki.
Yanga anafungwa. Ibenge mwalimu namwamini. Si umeelewa? Hapo nimeenda mara hizi, nimeenda mara nimekuelezea uhalisia na ushabiki. Kiushabiki Yanga anakufa leo.
Sawa, turudi hapo hapo kwenye ushabiki na uhalisia ndani yake. Mpaka sasa hivi Azam anakuzidi mchezo mmoja, lakini mnalingana alama. Yanga yuko juu. Unatamani nani leo adondoshe alama?
Yaani ingekuwa Azam mwaka katushinda katuzidi hata mara 20, lazima tutamani Yanga afungwe.
Kwa nini?
Kufungwa kwa Yanga si ni starehe sana. Yaani nikwambie ukweli. Kwa sababu wewe niambia ana mechi karibu ngapi? Tokea mwaka jana mpaka jana Yanga hajapoteza mechi.
Ana mwaka mmoja na miezi mitano hajafunga.
Miezi mitatu hajapoteza mechi. Kwa hiyo tunatamani leo apoteze mechi. Kama hatapoteza mechi ndio dalili za kwenda kuchukua ubingwa. Kwa sababu game tough ni hizi. Game tough ni Azam, Simba. Umeelewa? Ndio game zenyewe ndio tough. Hizi zingine zikitokea zinatokea tu. Sasa hii mechi ya leo kama atawini tena leo, atatuacha mbali zaidi. Yaani ndio uhalisia wenyewe ndio hivyo. Kwa hiyo sisi mechi ya leo tunatamani Yanga angepoteza ili uwiano kidogo uende sawa. Kama leo apoteze ama atoe sare, lakini akishinda tena ataweka mlima utakuwa mrefu zaidi siku ya leo.
Kwa hiyo mlima ukiwa mrefu, si mnasema kwamba mnaenda kumshusha nyie?
Hata kama tukimshusha, si umeelewa? Hata kama tukimshusha. Yaani ngoja leo mwaka jana Simba alikosa kuchukua ubingwa kwa pointi 1. Kwa hiyo pointi 5 ni nyingi mno. Maana tunapiga hesabu tu tumfunge sisi, umeona? Na tunategemea Azam naye atusaidie, naye afanyeje? Amfunge. Yaani Azam akimfunga shughuli atatuachia sisi ya kuweza kumwadhibu ili tuweze ubingwa hata kwa pointi kwa jinsi picha ilivyo. Lakini ukiachwa pointi 5 ni nyingi sana katika ligi yetu.
Kama Yanga anaenda kupoteza mchezo wa leo, itakuwa imejirudia historia ya msimu jana, kwa sababu kipindi Yanga anaenda kucheza na Azam alikuwa anawazidi pointi 5. Azam akampunguza kwa mchezo mmoja, baada ya kumfunga ikaporomoka kwa pointi 3. Pia Yanga akaenda akadondosha alama tena mkampita. Je, na leo mnatamani kikitokee ili tuone ligi kama ya msimu jana?
Yaani kama ulivyozungumza kwamba historia inajirudia. Kama historia inaweza kujirudia, inaweza katokea mwaka jana au yakawa tofauti. Si unaelewa? Ujue Yanga wao tayari washajijua na upungufu wa wachezaji. Kwamba wengine ni injury, wengi ni injury. Mfano kama kitu cha kumkosa mtu kama Jobu, mtu muhimu sana kwenye timu. Kumkosa kama yule striker yule ambaye ni majeruhi muda mrefu. Umeona? Wanajijua kabisa kwamba wachezaji muhimu hawapo. Kwa hiyo kujituma kwao kunakuwa ni tofauti kama vile wanajua tuna upungufu. Si umeelewa? Kuliko timu ilikuwa imefanyaje? Timu ilikuwa imeenea. Kwa hiyo hii mechi ya leo kwa ujumla yoyote yule anashinda. Yoyote yule anashinda. Yaani Yanga akijipanga vizuri anashinda. Azam akijipanga vizuri anashinda. Ila asilimia kubwa lazima umpe Yanga kwamba unampa nafasi kubwa kushinda. Kwa sababu head to head inaonyesha Yanga ukikutana na Azam mara nyingi sana Azam ndo kaadhibiwa zaidi na Yanga. Kwa hiyo ni 60 kwa 40. Yanga unampa 60, yule unampa 40. Kwa hiyo yoyote leo atakapochanga karata zake vizuri atapata ushindi. Kwa hiyo afu vile vile ina sare humo humo. Na sare inaweza kupatikana humo ama Yanga akashinda au Azam akashinda. Kwa hiyo hii mechi iko 50-50. Yoyote yule anaweza akapata ushindi siku ya leo.
Tunarudi sasa, tunatoka kwenye ushabiki tunarudi kwenye uhalisia. Wewe ni mpenzi wa michezo, Unafuatilia michezo na unaujua mpira kweli kweli. Leo unaona kuna bato ya Yanga na Azam, lakini kuna bato ya Ibenge na Pedro, lakini hapo hapo kuna bato ya Faisal pamoja na Yanga. Alafu kuna bato ya Dube na Azam. Nini kinaenda kutokea uwanjani?
Ukubwa. Yanga kitakachombeba leo ni ukubwa wake. Yaani iko hivi, Yanga anapocheza Benjamin Mkapa hapa au Simba anapocheza Benjamin Mkapa hapa, timu yoyote tofauti ya Simba na Yanga akicheza naye, mpaka refa yeye mwenyewe anajua kabisa anampa advantage Simba au Yanga kushinda hiyo mechi. Ndio hata refa mwenyewe moyoni anajua hivyo.
Hata refa mwenyewe.
Si umeelewa? Ndio maana mkimgasi sana refa kwa kupiga kelele sana, anatoa maamuzi ambayo sio kwa timu kubwa. Sio unaweza kanielewa hiki kitu, nataka utakuwa upime sana ninachokueleza. Yaani iko hivi, Yanga ukimtoa hapa, mfano kama ukampeleka Chamazi, ni rahisi kupata matokeo kuliko Yanga ukimleta hapa Benjamin Mkapa. Kwanza wananikiza wakiwa na mashabiki wengi. Pili ni game ambayo wanajua ni game tafu. Hata Yanga wenyewe wataingia na plani ya tofauti na ile unayoitegemea. Kwa sababu ni mechi ambayo najua ni kubwa, ambayo anaenda kukutana naye ni mkubwa. Kwa hiyo plani anayoenda nayo ni kubwa kabisa. Ukienda kwenye benchi, ukimwangalia mwalimu, plani anaenda nayo ni tofauti na game zingine anazokutana nazo. Ibenge ukimuona leo, plani atakayoenda nayo ni tofauti na zile ambazo anaenda kwenye mechi, kwa sababu hii game ni tough. Hii game yoyote unaanza kawini. Ni jinsi gani mwenzako utamwahi, ndio hii game itajisi itakapokuwa leo. Alafu mbaya zaidi nikwambie kitu. Yanga sio timu ya kutisha sana, lakini ina viongozi imara. Sikiza kwa makini. Wana viongozi ambao wako strong. Na viongozi wakishakuwa strong, timu inaweza kupata matokeo hata timu ikiwa ya kawaida. Sielewa? Kwa sababu nje hapo kuna mipango mingi. Wanaita wenyewe wanasema kwamba nje ya uwanja. Hiyo nje ya uwanja ina mambo mengi kuliko ndani ya uwanja. Kwa hiyo Yanga hiyo unavyoiona hii, pamoja na kusema inaonekana na mapungufu, lakini ndio siku ambayo unashangaa ikamwadhibu mtu goli nyingi kuliko unavyofikiri, kwa sababu nje ya uwanja nao wanafanya kazi zao na ndani ya uwanja kuna kazi inafanyika. Pedro kitu atakachoenda nacho, plan atakayoenda nayo leo, anajua nina mapungufu. Striker ambaye anamtegemea yupo, beki ambaye anamtegemea naye ni mgonjwa. Nini nifanyeje? Kwa ataingia na plani ya peke yake ambayo vile vile Azam anaweza kumtesa kwa siku hii ya leo. Ibenge atakachoingia kwamba anaenda kucheza na timu kubwa, nifanyeje? Kwa hiyo leo kuna shughuli hizi mbili. Ibenge akitegemea kwamba anaenda kukutana na timu kubwa, bato langu nilifanyeje ili niweze kuwini? Na Yanga naye anajua kwamba hii mechi ni tough, niingie na plani gani ya kuweza kupata ushindi siku ya leo. Ndio maana nakwambia leo ni 50-50. Yoyote yule anaweza kufanya. Lakini kiutaalamu lazima umpe Yanga kwa sababu head to head inaonekana kwamba Azam haikutana na Yanga. Azam kafungwa mara nyingi sana na Yanga Afrika. Head to head hiyo. Simeelewa mpaka hapo. Sasa je, hii mechi ya leo wachezaji wa Yanga wameamka kama siku zote wanavyoamka? Wakiamka itakuwa gharika.
Kiamka vizuri.
Itakuwa ni gharika. Wasipoamka kwa design hiyo, Yanga anaweza kupoteza hii pambano. Si unaelewa hivyo? Nakwambia kiutaalamu kabisa. Kwa hiyo hii mechi ya leo ni mechi ambayo walimu wa timu watakuja na plani za tofauti kabisa ambayo hukutegemea kuziona.
Sawa mchungaji, kwa kumalizia, jana ulitakiwa ucheze na TRA pale Arusha, mchezo ukavunjika. Huu mchezo umekuwa na visa vingi. Hii ni mara ya tatu kwenye msimu mmoja unaahirishwa. Unahisi hiki kiporo kinaweza kikaja kukusumbua mwisho wa siku? Jana alisikika afisa habari wa TRA akisema tunaiomba bodi ya ligi ikiwezekana huu mchezo uchezwe mwisho wa msimu. Huu unaonaje kwanza? Kwa nini huu mchezo unakuwa unakimbia kimbia sana?
Kwanza wale sio size yetu. Hiyo namba moja. Yaani sio size yetu. Sisi tukiamua kushinda mechi na TRA tunashinda, sio size yetu, ni timu ya kawaida sana. Sio umeona? Haiwezi kuweka bahati na sisi hata kidogo. Sema tu mazingira ambayo unataka kukutana na sisi yanakuwa na vikwazo kama jana. Wale wameingia tamaa, mechi wamepeleka wapi? Arusha. Ile ni tamaa ya fedha. Sio angecheza pale uwanja wa Airtel tu. Uwanja wa Airtel ni mzuri, hata mvua ingenyesha pale mnacheza mechi. Wakaingiwa na tamaa ya fedha wakaamua kupeleka wapi? Arusha. Ile ni tamaa tu iliyowaponza. Uwanja hujachezwa siku nyingi. Uwanja umekuwa kama bonde, alafu unawapelekea mvua ikinyesha kidogo kama vile, alafu mvua ilikuwa imekata. Lakini huwezi kucheza kwa sababu maji yametuama sehemu ile. Kwa hiyo ni kujifunza, wajifunze kwamba waache tamaa zao, mechi za ushindi, wapeleke mechi nzuri, mechi nzuri wazipeleke timu nzuri, watu waweze kuburudika. Jana watu mpaka wamepigwa mabomu jana pale ya machozi. Wanasema wanadai hela zao. Kwa sababu shabiki yeye anachoangalia, anachojua yeye ni kwenda kuangalia mpira. Yeye aende kuangalia hayo mnayosema ninyi eti mvua imenyesha, yeye hajui. Yeye anachojua tu hela yake ametoa imepotea, hajaona mpira. Na ndio maana unakuta analalamika. Kwa hiyo jana kilichotokea kimetokea kitu ambacho si kizuri katika mpira wetu. Na watu walicholalamika wamelalamika kweli kwa sababu ni hela zao wametoa. Na ule uwanja ungepeleka kwa Airtel, mechi ingechezeka tu, ilikuwa haina shida. Lakini kwa sababu watu wana tamaa zao kusema mechi ipelekwe kule wapate hela TRA yao, basi ndio hayo yalitokea.